Ni muda kumekuwa na tetesi za Jacqueline Wolper kuwa na mahusiano ya kimapenzi na rapper YOUNG KILLER. By the way, nishafanya nao interviews wote hawa wawili na wote wamekuwa wakikwepa sana haya maswali kuhusiana na mahusiano. Sasa leo kwenye siku ya wanawake duniani, YOUNG KILLER ameweza kuweka picha ambayo inamuonesha akiwa na Jacqueline Wolper, na hapa wameshikana tu kimahaba, alafu YOUNG KILLER kama yupo nyuma ya mgongo wa Wolper hivi kama unavyoona hapo. Alafu akaandika tu, yani wewe mwanamke usiku silali mchana tarime, hashtag happy women's day. Baada ya kuandika hivyo, Babu Tale, manager wa Diamond Platnumz, akaja hapa kwa kuandika tu, ngosha sema umenasa baba. Unaona kimaanisha kwamba ameshikika ama ameshikwa na Jacqueline Wolper. Diamond naye akaja hapa akamtag tu Aunty Ezekiel akasema na kusalimia tu ti yake. Sasa sijui kama Auntie na Wolper ama YOUNG KILLER kuna nini hapa. That's why Diamond ameweza kuweka comment kama hii. And then Queen Darleen naye amekuja kuweka comment kwa kuandika abe, akaweka na emoji za kopa tu, yani kama kaitwa vile, au sio? Sasa unaweza ukaelewa kwamba asilimia kubwa ya watu wengi wamekuwa surprised kwa sababu hizi zilikuwa ni tetesi tu, hakuna ambaye alikuwa anajua kwamba hawa wawili official wapo kwenye mahusiano. Na kwa alichokiandika YOUNG KILLER obviously kwenye siku hii ya wanawake kusema kwamba halali kwa ajili ya Jacqueline Wolper, hii inafanya tuelewe kwamba hawa wawili wapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Na kama kuficha basi wamejitahidi sana, kwa sababu hizi rumors zimeanza muda mrefu sana, ni tangia mwaka jana by the way mpaka mwaka huu 2020, tuna miezi mingi imekatika hapa katikati, lakini hawakuwahi pengine kuonesha mahaba yao huku mitandaoni, ingawa kuna siku YOUNG KILLER aliweka video ambayo inamuonesha akiwa na Wolper na kama walikuwa wanacheka hivi, lakini kwa post hii ya leo basi inaonesha moja kwa moja kwamba mahaba yamenoga, na kwenye siku hii special ya wanawake duniani YOUNG KILLER ameamua kuidedicate kwa Jacqueline Wolper ambaye sasa hivi hatutakuwa na shaka tena kumuita mpenzi wake, au sio? Lakini utakumbuka kwamba YOUNG KILLER ni miaka mingi imepita alikuwa hajaweka mahusiano yake official tangia achane na yule bidada ambaye alikuwa anaitwa Miss Hip Hop. Huyu ni mpenzi wake ambaye ametoka naye mbali, lakini mwisho wa siku akaja wakaachana na ikawa hivyo tu, imeisha kimya kimya, watu wengi hawakujua zaidi. Lakini kwa kumposti Wolper inamaanisha kwamba huyu ni mpenzi wake wa pili ambaye anamuweka wazi. Na Wolper naye unafahamu mahusiano yake ya mwisho ambayo alikuwa anafahamika ni Harmonize, na tangu kipindi hicho hajawahi kuweka wazi kuhusiana na mahusiano yake, ingawa kumekuwa kuna tetesi za hapa na pale, lakini hizi ni tetesi tu, yeye mwenyewe hajawahi kuziweka ama kuzizungumzia kuwa ni kweli. So ndo hivyo tena, YOUNG KILLER yupo kwenye mahaba mazito na Jacqueline Wolper na ameamua kuidedicate hii siku ya wanawake kwa star na mrembo wa Bongo Movie Jacqueline Wolper. Reaction imekuwa ni kubwa sana baada ya YOUNG KILLER kuweka hii post. Mashabiki zake wengi sana wamepita hapa na kuweka comments. Of course hii siku imekuwa na matukio mengi sana makubwa kuhusiana na wanawake, na ukipita social media sasa hivi unaweza ukaelewa kwa kiasi gani hii siku imekuwa na uzito sana. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na haya ya YOUNG KILLER na Jacqueline Wolper? Uliyetegemea ama ulikuwa unazichukuliaje zile rumors za kipindi kile, plus hiki ambacho amekiposti YOUNG KILLER leo hii? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.